Umri kati ya miaka 33 na miaka 45, ama ukipenda miaka kati ya 35 miaka 44 pale hivyo, hiyo time ya umri huo kati ya miaka 35 kuelekea hadi miaka 44, kama wewe ni mtoto wa kike hakikisha unafanya kuangaliwa mara tena na tena, maanake unaambiwa kwamba hao ndo akina dada wengi ambao kwa bahati mbaya sana tunajipata kwamba tumepata ugonjwa huu ama tumepata saratani hii ya njia ya uzazi ama ukipenda saratani ya uzazi. Kwa hiyo jambo la busara kwamba kuangaliwa mara tena na tena, hakikisha unaangaliwa mara tena na tena. Na la kuhuzunisha pia la pili ni kwamba ndio saratani ambayo inawaangamiza wanadada wengi sana, takwimu zikionyesha hapa nchini baada ya saratani ya matiti, breast cancer, kuwa saratani ya kwanza ambayo inawaangamiza wanadada wengi, saratani nambari 2 ambayo inawaangamiza wanadada wengi ni saratani hii ya njia ya uzazi ama ya mlango wa uzazi. Unaambiwa maambukizi ni kati ya wanadada 5,000 na zaidi kila mwaka, na kwa bahati mbaya sana wanaopoteza maisha ni wanadada 3,000 kwa idadi hiyo kila mwaka. Tuko na dada yetu ambaye ni survivor, ambaye aliweza kupigana vita hivyo na akaweza kuvishinda. Ndiye mgeni wetu leo hii kwenye mpango wa Jambo Kenya. Taswira kamili anatupa dada Sally Agalo. Karibu sana dada.
Asante sana.
Good morning.
Good morning to you.
Pole nimekurausha.
Ah, mi huwa narauka saa 9 tayari nimeamka.
Ehe. Acha mchezo.
Yeah?
Saa 9 za asubuhi.
Lakini nalala mapema pia.
Ehe.
Ah, asante.
Karibu sana. Na kuona bado umezidi kunawiri mara ya pili tukionana, nafurahi sana.
Kabisa. Yeah, happy new year.
Happy New Year to you.
Yes.
Naomba uweze kujitambulisha kwa msikilizaji aweze kujua dada Sally Agalo ni nani, ametokea wapi, kabla sasa tulizamie hoja yenyewe kuhusu saratani hii ambayo kweli inawaangamiza wanadada.
Mm. Mm. Asante Melody. Jina langu ni Sally Agalo na mimi ni cancer survivor. Survivor ambao wanasema ni ya C sio ya S, maanake nimesurvive cervical cancer, lakini pia nimesurvive colon cancer.
Mashallah. Wow.
Na mimi ni founder wa organization ambayo inaitwa Kenya Ostomy Association, ambao maybe hiyo tutaongelea wakati mwingine, lakini nashukuru ya kwamba nilipona na naweza nikashuhudia.
Mashallah.
Amen.
Asante sana. Survivor wa C. Unasema wewe ni survivor na si survivor wa S, ni survivor wa C kwa sababu ulitoboa na ukapona cervical cancer.
Cervical cancer, yes.
Wow. Itabidi tuanze moja kwa moja tu. Turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Uko na miaka ngapi unapogundua kwamba uko na cervical cancer?
Nilikuwa na miaka 30 wakati huo.
30 years.
30 years.
Miaka 30.
Yes.
Na umesurvive cervical cancer na umesurvive colon cancer. Mungu anakupenda sana.
Nashukuru.
Swali langu ni gani ilitangulia? Gani uligundua kwamba unayo kwanza? Uligundua mwanzo kwanza una colon cancer ama uligundua kwanza una cervical cancer?
Mwanzo kabisa niligundua niko na HIV, virusi vya HIV.
Umeturudisha nyuma tena.
Kabisa.
Mwanzo kabisa.
Yeah, 1999.
1999.
Na ndio kwa sababu huwa siogopi kuongea.
Asante.
Na kwa vile nilikuwa na virusi vya HIV na ningependa kuanzia hapo.
Asante.
Manake cervical cancer wakati mwingine haina dalili. Wamama pengine tunangojea kusikia dalili fulani, lakini mimi sikuwa na dalili yote. Lakini kwa sababu ya hali yangu ya kuwa na virusi vya HIV ndio ilinisababisha kwenda kupimwa mapema.
Oh.
Na ilikuwa ofisini tu tunaambiwa mama, tafadhali twende tupimwe. Sana sana sisi ambao tulikuwa tunaishi na virusi. Na Melody, nilipopimwa nikapatikana basi niko na cervical cancer stage 2 bila dalili yoyote. Kwa hivyo 2007 ndio nilipatikana na cervical cancer, alafu nikatibiwa, lakini kwa bahati mbaya tena ikarejea kwenye colon.
Pole sana. Unanirejesha tena pale sasa kwa maambukizi ya virusi. Unagundua kwamba una virusi vya ukimwi ama umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Una umri miaka gani? Una umri wa miaka mingapi na unapokeaje taarifa zile mpaka leo hii na kuona ulivyo strong hivi? Msukumo upi ulikuwezesha wewe kushikilia?
Ningependa kusema kwamba haikuwa rahisi. Nilikuwa na miaka 25 peke yake wakati ule.
Pole. Miaka 25. Prime time.
Kabisa nakwambia.
Pole.
Lakini nilikuwa tayari nimepoteza watoto wawili. Na unajua in the 90s tulikuwa tunaambiwa ukiwa na virusi haufai kupata mtoto. Lakini hata mimi sikuwa nimejua kwamba niko na virusi. So nikapata mtoto wa kwanza akaaga na miezi 2.
Pole.
Nikashika mimba nyingine tena, nikapata miscarriage. Ile mtoto anatoka lakini hakusurvive pia.
Pole.
Baada ya siku chache akaaga pia. Hiyo ilikuwa miezi 7.
Sasa baada ya hapo ndio nikaanza kuwa mgonjwa. So nilipokuwa mgonjwa nikalazwa wakati mmoja, nikaambiwa tumekutoa damu, tutakupima na utarejea baada ya wiki kuja
Kupata matokeo.
kupata matokeo. Nilipoingia pale kwenye room ya daktari, alinishtua sana.
Pole.
Wakati ule nakwambia hata counseling haikuwepo. Nikaambiwa wewe uko na ukimwi. Na wakati ule Melody, ukiambiwa uko na ukimwi, unafikiria vile ambavyo utazikwa ukiwa umewekwa kwa ile karatasi ya nylon ya black. Wakati vile watu walikuwa wanazikwa na corona pia it was the same for AIDS. Nikasema sitalingojea hiyo. Na wakati huo nilikuwa naishi Mombasa na mume wangu. Nilipomweleza yeye pia hata hakuwa anashughulika. Aliniangalia tu na akawa shughuliki na mimi. Sasa mi baada ya miezi miwili nikaamua kutoa uhai wangu.
Pole.
Na kwa sababu nilikuwa naishi Mombasa, nikaenda baharini pale kwa feri Likoni. Katikati ya bahari nikaruka kwenye maji. Lakini Mungu alikuwa na mipango mizuri kwa maisha yangu. Na ndio wanasema siogopi kujieleza, siogopi kutoa ushuhuda, kwa sababu Mungu aliniokoa mahali pale. Na akaniambia nenda ukaokoe watu wangu. Na kwa hivyo hata nikiongea najua watu wengi wananitazama, watu wengi wanasikia sauti yangu kwa sasa, na siogopi kusema, na nitaendelea kusema kwamba sana sana kwa vijana, tafadhali twende tupime virusi vya HIV. Kwa maana watu husema ati unajua saizi tumepewa madawa na tumetibiwa na tunakaa. Ukiniangalia saizi mimi niko na miaka 55, lakini ukiniangalia pengine unaweza fikiria sijafikia hapo. Lakini siogopi kuzungumza. Watu wanasema si ukimwi si tuligawa ikaisha. Haijaisha. Ni dawa ndio imetusaidia na tukakaa jinsi tulivyo, lakini virusi vya HIV bado ziko. Na tunaambiwa kwamba kuna hii virus ambayo inaitwa HPV, Human Papilloma Virus.
Yes.
Na hiyo inasababishwa kupitia kitendo cha ngono. Na hiyo pia ndio tunaambiwa kwamba inasababisha hii ambayo tunaongelea siku ya leo, cervical cancer. Kwa hivyo wamama, tafadhali tujihadhari na tuende tukapime mapema.
Katika tu kuangaliwa angaliwa, unajipata uko na cervical cancer. Ukijiangalia unajiambia jamani, hapa tayari mimi tayari ndo hali yangu ndo hii. Alafu tena nimejipata nina cervical cancer. Hakukuwa na dalili zozote unasema.
Kabisa.
Haukujua kabisa.
Kabisa, sikuwa na dalili yoyote.
What next? Ukaanzaje? Ukaanza matibabu ama ukapata ushauri upi? Ukaianza safari vipi tena?
Ilikuwa vigumu maanake nilipoambiwa niko na cervical cancer na tayari nilikuwa nimepoteza watoto wawili. Na huyu daktari ambaye ananiambia kwamba kuokoa maisha yako ili hii saratani isienee, tutakufanyia kitu ambayo inaitwa total hysterectomy. Inamaanisha kwamba zile organs za mwili wangu ambao ni cervix, ovaries, uterus zote zinafaa kuondolewa ndio niweze kupona. Haikuwa rahisi kwangu, maanake ilimaanisha kwamba sitaweza kupata watoto tena.
Pole.
Na mume wangu aliposikia hivyo aliondoka.
Pole.
Akasema mimi siwezi nikaishi na mwanamke ambaye haezi nipa watoto. Na tayari nilikuwa nimempa watoto wawili, lakini kwa bahati mbaya wameaga. Lakini akaniambia mimi nitaenda kutafuta mwanamke ambaye anaweza zaa. Kwa hivyo stigma ya kwanza ilitoka kwa mume wangu.
Pole.
Na ni kwa sababu ya hali yangu ya HIV, unajua ukitaka kutibiwa ugonjwa wa saratani lazima damu ipimwe na mambo mengi katika mwili wako. Na ikapatikana kwamba sikuwa na damu ya kutosha, kwa hivyo singeweza kustahimili ile ambayo inaitwa chemotherapy na radiotherapy. Daktari akaniambia lakini usitie shaka, manake pia tukifanya upasuaji utakuwa sawa. Na kweli nilifanyia hiyo upasuaji ambayo ilikuwa ngumu sana kwangu, hiyo total hysterectomy, kutolewa hizo sehemu zote za uzazi ili hiyo saratani isiweze kuenea. Na kwa hivyo matibabu yangu ya kansa imekuwa ni kwenda kwa upasuaji. Kila mara wakipata zile cells nilikuwa naenda kwa upasuaji. Na Melody, ningependa kusema kwamba nilikuwa nahesabu kila mara na record. Lakini mara ya 13 hapo ndio nilikoma. Sasa hata siwezi kumbuka nilienda theater mara ngapi. Lakini matibabu yangu ilikuwa ya surgery na kila mara procedure yote ilikuwa inafanywa kwenye theater. Lakini nashukuru nilipona.
Pole sana. Pole sana. Dada Sally Agalo, ukasema kwamba wakati inabainika kwamba una cervical cancer stage 2, mwenyewe hata ulikuwa haujui. Sema ulikuwa umeenda tu kuangaliwa kwa sababu ulikuwa unaangaliwa kisa ulikuwa tayari una maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa hiyo hata haukujua kama una cervical cancer.
Yeah.
Nikifanya utafiti nikaona wanasema kwamba Kwa wale ambao itabainikana mapema kwamba wana cervical cancer, survival rate, kuendelea kuishi kwa miaka 5 ni angalau 91%. Sijui kama umenielewa. Ikibainika mapema kwamba una cervical cancer, unaambiwa watafiti wanakupa angalau miaka 5 ya kuendelea kuishi, na wale ambao watabainika mapema wana 91% ya kuendelea kuishi. Kuna dalili zingine zozote ambazo hujitokeza kwa wengine? Maanake najua umekutana na wengi na wengi mmeshirikiana nao. Kuna wale ambao dalili zinajitokeza mapema ili angalau waanze kupata matibabu na mapema.
Melody, ningependa kurudia kwamba tusingoje dalili.
Naam.
Manake ningependa kusema kwamba kansa inaua watu sana kwa sababu tunangojea dalili.
Mhm.
Na unajua kansa ni ugonjwa ambayo ni hizo chembe chembe za mwili ambazo zinaoza.
Mhm.
Zina misbehave. Unajua tuko na cells kwenye mwili zinafaa kuzaana, zingine zikifa, zingine zinakuja hivyo hivyo zinazaana.
Mm.
Sasa cancer cells ni zile ambazo cells zinakuja zinakusanyika mahali kwa sehemu moja ya mwili, alafu zikikaa pale zinatengeza uvimbe, zinaoza. Sasa hiyo kuoza ndio sasa unapata kwamba unaanza kuwa na dalili, unakuwa na maumivu, unaona kuna sehemu maybe ya mwili yako haiko sawa.
Mm.
Kwa hivyo tusingoje. Jinsi nilivyosema kwamba mimi mwenyewe sikuwa na dalili, lakini kuna wale mama ambao tukienda kwa support group wanasema mimi nilikuwa nikifanya kitendo cha ngono napata niko na damu, nasikia uchungu sana, ama wengine wanasema huwa kuna ile kuvuja ama ambayo inaitwa unatoa discharge ambayo uchafu lakini yanuka sana, ina harufu mbaya sana.
Mm. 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 Discharge. Uchafu uchafu hivi. Pole. Pole. Mm.
Wengine pia wanasema nimeshaona damu yangu ya mwezi lakini bado inakuja iko very like umeshapata damu yako ya mwezi lakini bado unaona damu inatoka na pia inatoka ikiwa na clots. Hiyo pia ni dalili nyingine. Wengine wanasema naumwa na mgongo sana, na naweza sema pia ni different kwa watu tofauti. Kuna wale pia wanasema kama mimi sikupata dalili yote, lakini kuna wale wanasema sana sana ni hiyo kubleed na kutoa hiyo discharge ambayo inanuka na pia kuumwa kwa mgongo. Hiyo ndio common sana kwa mama ambao wanapatikana baadaye wakiwa na cervical cancer. Na tukiwa tunapata maumivu inaonekana tayari hiyo kansa imekukula sana.
Mm.
Hapa nchini Kenya tunaambiwa kila siku, kama leo tarehe 27, wanawake wa 9 wataaga kwa sababu ya cervical cancer.
Naam.
Na hiyo namba ambayo tunapewa 9 women are dying every day ni wale ambao wako hospitalini. How about wale ambao wako manyumbani ama wale ambao wanatumia dawa za kienyeji ama wale ambao hata hawajui hali yao. Kwa hivyo hiyo namba inaweza kuwa hata ni iko juu sana kupitia kuliko ile ambao serikali inatuambia kila siku. Kwa hivyo mimi naendelea kuhimiza watu, tafadhali twende tujue hali yetu mapema.
Mm. Mm. Human papilloma virus.
Papilloma. Yes.
Yes, kuna human papilloma virus HPV, na nakumbuka pia hata kuna wakati ambao serikali ilisema jamani, watoto wa kike wadogo waweze kupata ili iwazuie siku za baadaye kutopata saratani hii.
Kabisa.
Hebu tuzungumzie hilo. Unatoa ushauri upi kwa wazazi ambao wako na watoto wa wasichana wadogo, na kwamba human papilloma virus ama HPV inasaidia vipi siku za baadaye mtoto ama mtu atakapokuwa ni mdada mtu mzima asipate saratani ya uzazi?
So tunaambiwa kwamba human papilloma virus ni virus ambayo iko na different strains, na tunaambiwa kuna zile ambazo ndio sana sana zinahusika na kuambukiza cervical cancer.
Mm.
Na pia ningependa kusema kwamba human papilloma virus ni virus ambayo inaweza ishi kwa mwili kwa miaka nyingi na mwili ikapigana nayo na ikaondoka. Lakini ile ambayo inasababisha cervical cancer sio nzuri. Na ningependa kusema hivi, human papilloma virus inapatikana kupitia kwa kitendo cha ngono, na nitarudia tena, it is a sexually transmitted virus.
Mm.
Na ndio tunaambiwa kwamba ni vizuri watu wapate hiyo chanjo. Hapa Kenya tunaambiwa it is free. Msichana ambaye ako na miaka 9 hadi 14 anaweza pata hiyo chanjo. Na ukienda kwa hospitali yote ya serikali iko pale for free. Kwa hivyo ningehimiza wamama, najua watu wengi wamesema hii chanjo ndio inafanya tu watoto wetu pengine watazaa, watoto wetu pengine watakuwa infertile. Lakini sisi ambao tumepitia saratani hatungependa mtu apitie hiyo saratani, kwa sababu uchungu ambayo inakuja kupitia saratani sio uchungu ambayo hata ungewish your worst enemy. Kwa hivyo tusipuuze kitu ambayo serikali inatuambia kwamba kuna chanjo. Tunajaribu sana tupigane na ugonjwa wa saratani, na jambo moja tunaambiwa ni kwamba kuna hiyo chanjo At least cervical cancer iko na chanjo. Kwa nini tusiende tukapate hiyo chanjo? Hata kwa wale ambao wangependa kupata hiyo chanjo na hawana hawako kwa hiyo miaka ya 9 to 14, unaweza enda ukailipia. Najua pengine mtu anasema kulipia chanjo ni expensive, lakini ukingoja mpaka upate ugonjwa wa kansa, kuitibu itakuwa expensive zaidi.
Unamaanisha kwamba mtu mzima, kwa sababu chanjo inatoka kwa watoto wadogo ambao inaaminika kwamba hawajaanza kushiriki tendo la kujamiiana, ndo watoto wadogo wa kike wanapata chanjo ili wakati wakianza kufikia umri mwafaka wa kushiriki tendo la jamii ama tendo la kujamiana, angalau wawe wako salama.
Ndio.
But umesema mtu anaweza akalipia, unamaanisha pia mtu mzima, mdada mtu mzima sasa hivi anaweza enda akapokea chanjo hii, ama tu inawaka kwa watoto wadogo?
Sana sana kama mtu hajakuwa sexually active inaweza ikawa kwa sababu inazuia, lakini kama uko sexually active ningekuhimiza tu uende for the screening.
Okay. Na tena usisahau kutaja hili, dada Sally Agalo anasema kwamba ni yani kwamba haupaswi kushiriki tendo la kujamiana na watu tofauti tofauti ili kuwa salama. Wewe mtoto wa kike, aidha ni mtu mzima ama ni mtoto wa kike msichana, ndo umeanza shughuli hii ya kujamiana, haupaswi kushiriki tendo la kujamiana, ama ukipenda haupaswi kushiriki ngono na wanaume wengi tofauti tofauti, maanake pale unaongeza hatari ya kupata saratani hii ya njia ya uzazi, sio?
Kweli kabisa, kweli kabisa. Tunahimizwa kwamba ni vizuri kuwa faithful kwa ule mtu wako mmoja, lakini unajua unaweza kuwa faithful na ujui kama yeye pia ako faithful. Kwa hivyo jambo la muhimu kama unaweza pata hiyo chanjo. Na pia ningependa pia kuaddress wanaume, kwa sababu tunaambiwa HPV ni sexually transmitted.
Naam.
Kwa hivyo mwanamume ndiye anaibeba kutoka kwa mwanamke kupeleka kwa mwanamke mwingine. So wanaume, wandugu zangu na wa baba na wale wote, kama wewe ni mwanaume, tafadhali be faithful to your partner. Na kama lazima ufanye ngono na mtu, tafadhali tumia kile ambacho tunaita kinga ama condom. Yes.
Tumia mpira, tumia kinga.
Tumia mpira, tumia kinga.
Tunaenda tukiwafunza na pia ukitupa story yako. Umepitia matibabu, umefanyiwa upasuaji mara nyingi tu, ikawa kwamba umepona na upo vizuri.
Yes.
Na kuna kitu ambacho utakizungumzia if you're okay. Najua unatembea na kile kitu kile, sijui kinaitwaje kwa Kiswahili, Colostomy.
Colostomy.
Unatembea na hiyo bag, si ndio? Umefanyiwa upasuaji, we unajua uko salama, ghafla bin vu, saratani nyingine imerudi ya colon. How was that? Na ilikuwaje pia hiyo saratani ikarudi tena? Ulijuzwa lipi? Labda uliambiwa mbona imerudi tena?
Ningependa kusema ya kwamba kwa sababu niko na virusi vya HIV inamaanisha kwamba kinga yangu ya mwili iko chini. Kwa hivyo kupata maambukizi yoyote ni rahisi sana. As much as natumia ARVs, lakini kinga ya mwili iko chini kwa sababu tunaambiwa kwamba HIV virus ni virus ambayo inaweza tu ikakuwa sustained, inaweza kuwa controlled ama maintained na hiyo ARVs ambayo ni dawa ya kuzuia kuenea kwa hiyo virus. Lakini kinga ya mwili iko chini, kwa hivyo nilipata cervical cancer, na kwa sababu ya hiyo ilibidi niwe naenda kupimwa mara kwa mara kuangaliwa. Na kwa bahati mbaya baada ya miaka 3, wacha niseme kwa bahati nzuri, maanake kama singekuwa naenda kupimwa mara kwa mara singelijua, lakini kwa sababu nilikuwa naenda kupimwa mwaka wa 2010 nikapatikana kwamba daktari akaniambia, pole Sally, lakini tunaona kwamba hizi cancer cells ziko tena kwa colon ama ile utumbo, na kwa sababu ya hiyo lazima tutakata. Jinsi nilivyosema kwamba madaktari waliamua kwamba uamuzi wa matibabu yangu itakuwa tu ni surgeries. Mimi siwezi fanyiwa chemo ama radio kwa sababu kinga iko chini sana. Na daktari akaniambia, colon ni ndefu sana, tutakata tu kama sehemu ya rula mara mbili. Alipokata ikawa inaenea na ikaenea ikaenda pale kwa sijui nitaita rectum aje kwa Kiswahili, na rectum pia inashikana na ile njia ya kupitisha choo.
Yeah, sawa.
So hizo sehemu zote za mwili yangu iliondolewa, lakini ukiniangalia niko sawa. Na nashukuru madaktari kwa utaalamu ambao wako nayo, kwa sababu walitengeza sehemu ingine ya mimi kupitisha choo ambayo inaitwa stoma. Ni shimo ambayo inapitisha choo, lakini kwa sababu sio ile njia ya kawaida ya kupitisha choo, ilibidi ya kwamba lazima nitumie huu mfuko ambao inaitwa colostomy. Na huu mfuko haipatikani kwa urahisi. Tukiangalia hii shimo ndio naweka kwenye mwili hivi, Na ikijaa naitupa. Hii bag ambayo tunaona hapa nchini Kenya ni shilingi 1,000. Wakenya wangapi wanaweza waka afford ama wanaweza wakainunua hii? Na hata kama unaweza inunua, utainunua kwa siku ngapi? Kwa hivyo hii pia ilinifanya nikaweza kuanzisha kikundi ya watu ambao wanatumia hizi mifuko. Mimi mwenyewe sasa nimezitumia kwa miaka 15. Kwa maana yake nilifanyiwa upasuaji mwaka wa 2010. Kuna wale ambao wanafanyiwa upasuaji na wanaweza karudisha iwe sawa, pengine walipata ajali ama walipata kitu ambao sio saratani. Lakini sana sana kwa saratani unapata kwamba ile sehemu ya choo, ya njia ya choo inaondolewa na inabidi unatumia huu mfuko. Kwa hivyo hii pia ni awareness ambao huwa pia napenda kuongelea, kwa maana watu wengi unapata wanaumia kwa sababu hawawezi wakapata hii mfuko. Unapata kuna wamama wanazaa watoto na hawana ile njia ya kupitisha choo. Mama anakuwa na depression, anafukuzwa kwao, hajui apate wapi. Sasa unapata anaenda hospitali, anaacha mtoto pale, anatoroka. Ama anaacha mtoto hata barabarani kwa maana hajui afanye nini na huyo mtoto. Watu wao wa jamii wamemwambia awe nenda, kwa maana hii ni kasi kwa jamii. Na kuna, ningependa pia kusema Sinzore, kama utaniruhusu.
Sema, sema.
Kuna vijana saizi, huwa sisi wakati wetu tulikuwa tunasema kufungua boot, lakini hao wanasema kutumia simu tu. Nasema nini? Naongelea watu ambao wanafanya ngono kupitia kwa ile njia ya kupitisha choo. Kwa lugha ambao watu wote wataelewa, huwa tunawaita shoga. Na unapata wale vijana ama wasichana ambao wanafanya ngono kupitia kwa njia ya kupitisha choo, hiyo sehemu imetengezwa kuondoa uchafu, sio kuingiza vitu ndani. Kwa hivyo ukifanya ngono pale unapata hiyo njia inafunguka na sasa haiwezi ikatumika jinsi inavyostahili. Unapata wao pia wanafungwa hiyo sehemu na wanatengezewa hiyo ambayo nimeita stoma, kwa maana sasa hawawezi wakapitisha choo kwa njia ya kawaida, inafungwa na inasababisha kwamba hao pia waweze kutumia nini hii mfuko. Kwa hivyo ningependa kuongea na wazazi, tafadhalini, kama uko na mtoto kijana na wewe unajua pesa ambayo ana ile kazi ambayo anafanya, na pengine anasema mama, mimi ningependa kukujengea nyumba ama nataka kukununulia gari. Na ukiangalia unajua mtoto wangu mara ya mwisho nilipoona alikuwa mshahara wake pengine alikuwa shilingi 20,000. 20,000 inaweza ikajenga nyumba ama ikanunua gari. Jiulize tena, kwa maana wanapewa pesa nyingi sana ili waweze kufanya hiyo kitendo. Na unapata wengi wao wakifikia mahali sasa wanatumia hii mfuko, wanaenda wanajiua ama wanatoa uhai wao kwa sababu kazi yao sasa imeisha, hawezi wakapata pesa kwa sababu wamefungiwa nini hiyo biashara yao. It is very sad. As a parent, as a mother, I feel very sorry. Na ningependa tuongee na watoto wetu, kwa maana wamekuwa wengi sana kwa hiyo biashara na inasababisha kupoteza maisha yao.
Jamii ambayo mengine tunayahisi kama ni makubwa sana, hatutaki kuyasema. Mengine tunahisi kwamba ni mazito sana, hatutaki kuyazingatia na kuyaangazia. Tunaacha tu yasalia at the back of our minds. Tunajua kwamba yapo, lakini tuna so heko sana na asante sana kwa kulitamka hilo. Wazazi, hizo ni salamu zenu. Wazazi wenye watoto wavulana, tafadhali tuzungumze na watoto wetu. Amesema dada Sally Agalo kwamba kwa bahati mbaya sana hawa ndugu zetu wanapojihusisha kwenye tendo hilo ambalo amelitamka tendo hilo bovu la kushiriki tendo hili visivyo, kushiriki tendo hili kinyume cha maumbile. Uswahilini wao wanasema kwamba kushiriki tendo la ngono kinyume cha maumbile, ndo Kiswahili sanifu unapolizungumzia hilo, kushiriki tendo la ngono kinyume cha maumbile. Kwa hiyo unakuta kwamba eti wakishindikana kwamba hawezi fanya tena kitu, wanajitoa uhai. Wazazi, tusiruhusu watoto wetu wafikie hapo. Tupo naye dada Sally Agalo ambaye she's a cancer survivor currently living with HIV AIDS, lakini yote hayo hayajamweka chini. Yupo nasi mshauri na tutazidi kuwa naye mara tena na tena. Kama una swali lolote liandike kwa 22106. Tutakuwa pia tunatoa namba yake ya simu baadaye kidogo ili uweze kuwasiliana naye kama kuna swali lolote, labda uko pale nyumbani, wewe ni mama, uko pale nyumbani na mtoto wako, na pia kama una kidogo chako ukipenda kumbariki nacho, tutashukuru sana, maanake hii safari haijawa rahisi. Ni Jambo Kenya ya Radio Citizen FM.
Kuhusu hali hii, dada Sally Agalo anasema hapa nchini wanadada tisa wanaaga kila siku kutokana na cervical cancer. La huzunisha sana jamani. Dada Sally Agalo, kuna dada mmoja pale kwa Facebook Live ambaye ameuliza swali. Anasema, uliza Sally, mtu akisurvive colon cancer kuna vyakula ambavyo hapaswi kuendelea kuvila? Anaitwa Mary Siva.
Kwa mambo ya chakula hiyo ni tricky kidogo, lakini ningependa kusema hivi. Unajua mwili zetu ziko tofauti. Kwa mfano jinsi nimesema, wale ambao tunatumia hizi mifuko, kuna wale ambao wa kila kitu fulani wanaharibikiwa na tumbo, na kuna mwingine anasema mimi nala kila kitu, hata matope ikipakwa Blue Band mimi niko sawa. So ningependa kusema kwamba kuhusiana na mambo ya chakula, ningependa kama unaweza onana na daktari wa chakula ambao tunaita nutritionist, atakupatia mawaidha zaidi. Hiyo italingana na ile matibabu ambayo unapewa na pia zile dawa ambazo unatumia na pia mwili wako. So daktari atakuongelesha na atakuambia kile ambacho unastahili kutumia. Kwa mfano ningependa kusema kujihusu mimi mwenyewe, niko na allergy ya nikila samaki na react, kwa hivyo siwezi kula samaki. Kwa hivyo mambo ya chakula ningependa uende kwa mshauri wa chakula, atakushauri.
Atakushauri mwenyewe binafsi. Mwaka, tuseme mwezi huu, mwezi wa Januari ambao unakamilika sasa, na tumekuwa tukiangazia cervical cancer, na najua umetembea safari ndefu sana. Sijui kama serikali imeweka mikakati ipi kwa mtoto wa kike Mkenya. Utupe taswira kamili. Serikali ina mipango yoyote? Kuna policies zozote? Bunge limefanya lipi? Kuna usaidizi wowote ambao wanadada ambao wana tatizo hili wanapata? Na nazungumzia specifically cervical cancer, isiwe tu kwamba saratani kwa jumla, manake kuna breast cancer, kuna zingine nyingi.
Yes.
Tuzungumzie cervical cancer.
Ningependa kusema kwamba serikali imejaribu sana na mikakati imewekwa vizuri sana, na ya kwanza ni hiyo vaccine ambayo tumesema HPV vaccine, na inapatikana sehemu zote, kwa hospitali zote, center zote za serikali utaipata for free, again kwa wasichana ambao wako na miaka 9 hadi 14 hapa nchini.
Asante.
Tunajaribu pia kucampaign ama kuadvocate pia wanaume, watoto wa vijana wetu pia waweze kupewa, lakini kwa sasa ile vaccine ambayo iko ni hiyo ya wasichana ya vaccine ya HPV. Pia serikali imejaribu sana hii ambayo najua kuna mambo mengi kuhusu SHA ambayo ilikuwa inaitwa NHIF. Kuna sehemu ambazo ukienda kufanyiwa hiyo screening utaambiwa kwa sababu kuna kitu tumeona tunafaa kufanya kitu inaitwa biopsy ama kufanya uchunguzi zaidi. Ningependa kusema kwamba hiyo SHA pia ina cover. Kwa hivyo ningependa kusema as much as bado serikali na iko na tatizo kwa hii mambo ya SHA, lakini ningependa wamama tuwe na hiyo kadi. Ni muhimu sana kwa sababu ukipatikana na hizo chembe-chembe za saratani za mlango wa uzazi, itabidi utumie hiyo kadi yako ya SHA kwa sababu kulipia kutoka kwa mfuko wako itakuwa ngumu sana. Hiyo SHA inasaidia sana. Na pia WHO ambayo ni shirika la
Afya ulimwenguni.
afya ulimwenguni inasema kwamba by the year 2030 tuwe tume vaccine 90%, tumevaccinate wasichana 90% na 70% wa mama wawe wamekuwa screened kupitia kwa hiyo cervical cancer.
Naam.
Na pia hiyo 70%, 90% of that number wawe wamefanya nini? Wamepata matibabu. Na nchini Kenya pia tunajaribu sana, kwa sababu ukienda kwa, naweza sema health facilities zote hapa nchini za serikali ziko na hiyo kipimo ya cervical cancer. Sisi watu ambao tumepitia cervical cancer tunaendelea kufanya awareness, na ningependa kualika siku ya Jumapili ya ijayo tuko na awareness pale Mama Margaret Kenyatta Hospital Kariobangi. Wamama watakuja pale kuongea stori zao, na pia tutapata wale ambao wanafanya screening. Hata usingoje Sunday, hata leo nenda Mama Margaret Kenyatta, wanaendelea na screening kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa.
Mashallah. Mwaka mzima ama kwa huu mwezi tu?
Kila siku yaendelea.
Kila siku.
Kila siku yaendelea. Ni hiyo Jumapili ndio tumewaomba ruhusa tuende pale tukafanya awareness. Tuseme ya kwamba wamama wa 9 wanaaga, lakini sisi tumeishi. Kwa hivyo unaweza ukapimwa ukapatikana na saratani na pia ukaishi. Kwa hivyo sisi tunafanya awareness on Sunday, lakini hao wanapima kila siku. Hata jinsi ninavyoongea hapa tayari kuna mama pale wanaendelea kupimwa.
Asante. Na hata kukuweka hapa Najua tayari. Asante. Nitaomba tu labda kama una namba yako ya simu, kama kuna mtu ambaye anaweza taka kukufikia, kuna hoja muhimu ambayo najua kuna vijana wanaweza taka kuzungumza nawe, kuna wazazi wanaweza taka uzungumze na watoto wao wavulana, wajuze kuhusu athari za hali hiyo na kujihusisha na mengine.
Kweli kabisa. Kweli.
Wanakufikia vipi? Kama kuna yote ambaye angependa kukupa msaada wowote, anakupa vipi msaada?
Nashukuru. Ningependa pia kurudia kusema kwamba kama uko na mtu ambaye anatumia hii mfuko ama wewe mwenyewe unaitumia, unaweza ungana na association yetu ambayo inaitwa Kenya Ostomy Association. Kuna mama pia wakati wanafanyiwa ile radiotherapy, hizo unajua ni kuchomwa, tunasema kuchomwa kwa Kiswahili. Hizo rays zinachoma hiyo sehemu ya uzazi na unapata kwamba wanapata kitu ambayo inaitwa fistula, na inamaanisha kwamba itabidi watumie nini hii mfuko kwa wakati pengine for a long time ama for a short time. So pia unaweza ungana na sisi kama ungependa pia kutusaidia ili tuweze kufikia wale ambao wanatumia hizi mifuko. Watu wengi sana wananipigia kila siku, wananiambia Sally, tafadhali njoo unisaidie, tafadhali njoo unisaidie. Saa zingine nakosa hata hela ya kwenda pale. Kwa hivyo kama umeguswa na ushuhuda wangu na ungependa kupeana sadaka kidogo, ningepeana namba yangu ya simu, ama pia uko na ungependa swali kuniuliza ama unapenda nikupe ushauri, unaweza kunifikia kwa namba 0725 23 49 35. Nitarejelea 0725 23 49 35. Kwa mtandao pia utatupata Kenya Ostomy Association ama Sally Kwenda kwa Facebook, kwa Instagram na kwa ile ingine inaitwa nini? X. Asante.
Radio Citizen.
Radio number